Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tulimwambia Shamiri atusomee japo aya mbili, lakini alitusomea zaidi tukachelewa. Haya, tunamtaka mmoja atusomee aya moja au mbili. Huseni, tusomee aya mbili tu, usitusomee hata tatu. Nataka tuanze darasa. Haya, soma matayasar kidogo, aya mbili tu basi. Kaa hapa usome hata tatu kwa kisomo chako, hata tatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulihil karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Kiraa kizuri kabisa, safi, chenye kuathiri moyo. Mwenyezi Mungu amlipe. Baada ya hapo tuanze kwanza. Mbona mlango mmeacha wazi nje mloingia? Hamjui ni hatari. Kama tulivyoanza jana, leo tunaendelea na darsa mpya. Leo tunaendelea na darsa ya tafasiri. Kabidhi Sheikh Isa. Darsa yetu ya tafsiri ya jana, jana tulisoma sura gani kwa pamoja? Tulisoma suratu Nasra. Suratul Fatiha ina majina mangapi? Taja haraka haraka, usiangalie watu, hujakuwepo jana. Usiegamie, kaa vizuri. Suratul Fatiha ina majina mangapi? 7. La nane la kwako. Biasina, Suratul Fatiha ina majina mangapi? Suratul Fatiha tulisema ina majina manne. La mwanzo Sheikh Marcela inaitwaje? Au ulichelewa jana? Abasi, jina la kwanza linaitwaje? Tauhid. Ngekuwa mzee Majuto asema toba roho yangu. Mke wake Abasi yupo? Jina la kwanza linaitwaje? Mfunike mzee. Jina la mwanzo linaitwaje? Ina maana jana nilikuwa peke yangu au vipi? Zainab, jina la alhamdulillah kwanza linaitwaje? Inaitwa Suratul Fatiha. Inaitwa Suratul Fatiha. Alima, jina la pili linaitwaje? Jina la pili linaitwa Ummul Qur'ani.
Jina la tatu Sheikh Fadhili linaitwaje?
Sura ya Kiswahili.
Inaitwa Suratu Sala. Jina la ngapi hilo? Jina la mwisho linaitwaje Sheikh Yusuf?
Saba Mathani.
Sabu Mathani. Anasema jina la mwanzo linaitwa Suratul Fatiha. Maana ya Fatiha Bilali nini? Maana ya Fatiha Bilali nini? Maana ya Fatiha Suratul Fatiha maana yake dibaji au utangulizi. Nenda ushasikia Sheikh. Maana ya Suratul Fatiha utangulizi. Jina la pili inaitwa Suratus Sala. Nini maana yake Biasina? Maana ya Suratus Sala maana yake nini? Ni sura ya kusalia. Jina lake la tatu inaitwa Sab'u Mathani. Jina lake la tatu inaitwa Sab'u Mathani. We Farida, kabla hujaenda mbali, Sab'u Mathani maana yake nini?
Sina chaneli hata moja.
Nawe mtihani eh? Sabu Mathani. Salma Mrefu, ulikuwepo jana? Haujakuwepo? Umeshukuru Mungu eh? Hebu tueleze Halima, Sabu Mathani manake nini? Aya saba zenye kujirudia rudia. Aya saba zenye kujirudia rudia. Mwisho kabisa, jina la mwisho linaitwa Ummul Qur'ani. Ummul Qur'ani maana yake nini Sheikh Abbas? Eh? Mama wa Qur'ani nzima. Uzaifa, kwa nini imekuwa mama wa Qur'ani nzima? Kwa nini imeitwa mama wa Qur'ani nzima? Nani ataniambia? Eh? Nani ataniambia? Niambie Biasina. Hiyo ni Sabu Mathani. Amejitahidi, amejaribu. Nani ataniambia kwa nini imeitwa Ummul Qur'ani? Eh? Nani ataniambia?
Kwa sababu yalikuwepo katika aya nyingine zote au sura zote zilizobakia yamo ndani ya sura al-Fatiha.
Naam. Jibu zuri sana. Tumesema Qur'ani ina meseji tano. Qur'ani ina meseji ngapi? Meseji ya mwanzo Uzaifa, meseji ya pili Abasi, meseji ya pili Bilali Tabshir, meseji ya tatu Sheikh Fadhili Dua, meseji ya nne wewe huko Shamiri, tokeni huko, tokeni, kaeni huko, hata msogee mbele ni waone hao ambao mnajificha kijanja bwana. Sifa ya nne nini shekhe? Na ya tano maliza. Indhar. Sifa ya mwanzo ni tauhidi. Maana tauhidi nini Shamiri? Sifa ya pili tabshiri Sheikh Fadhili. Eh? Sifa ya pili tabshiri Sheikh Yusufu.
Tafsiri tabshiri manake ni ishara, tabshiri ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah, pepo hiyo. Sifa ya tatu indhar. Halima. Eh? Sifa ya tatu indhar. Salma. Biasina tuweke sawa.
Indhari, maliza. Kuonya. Sifa details za moto ndio hivyo, mashallah. Sifa ya tatu. Sifa ya nne qasas, maana yake nini? History. Sifa ya mwisho dua, maana yake nini? Maombi. Safi sana, safi sana. Suratul Fatiha ilianza kushuka sura aya ngapi? Maliza hapo Marisela ulipakuta. Suratul Fatiha ilianza kushuka aya mbili au aya tatu? Maliza Zaina. Aya tatu, ya nne ya kwako. Twende kule. Zote zishuka pamoja, jumlatun wahida. Jumlatun wahida. Biasina ilishuka na malaika ngapi Suratul Fatiha? 80,000. Very good. Mchezo umeisha. Mchezo mnaisha, lakini sasa mnazingua sasa. Sizingue. Haya, tunatoka Suratul Fatiha, tumeiacha kihivyo. Tufungue msahafu wetu tuje Suratu An-Nas. Tuje Suratu An-Nas. Fungua msahafu tuje Suratu An-Nas. Yani qul a'udhu birabbin nas. Ilikuwa twende kule Alif Lam Mim, lakini tutakutana na majanga. Mwache. Kwa nini mnamkorofisha? Suratu Nasi, hii ni sura ya watu, madania au makia. Sura hii imeshuka Maka au imeshuka Madina. Msilisahau hilo. Sura hii imeshuka Maka au Madina. Ile tulopita ilishuka Maka. Na ina aya sita. Situ ayati, ina aya sita au ayatuha situ, ina aya sita. Bismillahi, naanza kusoma sura hii kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani, Arrahim, mwenye kuneemesha wema tu akhera. Huwa nikipita kitu sitaki kuacha kitu. Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Lete tafsiri yake Nasra. Mlezi wa viumbe wote. Arrahmani Rahimi, twende Halima, tusikie tusikie. Mwenye kuneemesha. Arrahmani Arrahim. Uzaifa, twende. Maliki yaumiddin, Zainabu. Iyyaka naabudu, wewe tu ndo tunakuabudu. Wa iyyaka nasta'inu, na kwa kweli tunakutaka msaada. Sheikh Fadhili maliza, ihdina siratal mustaqima.
Tuongoze katika njia iliyonyooka,
Siratal ladhina an'amta alaihim,
njia ambayo uliwaneemesha juu yao,
wale ambao umewaneemesha juu yao. Ghairil maghdubi alaihim,
sio njia ya wale ambao.
umeghadhibikia juu yao. Wala dhalina, na wala waliopotea. Haya, tunaendelea kule chini. Qul, sema we Muhammad, a'udhu birabbin nas, ninajilinda kwa Mola wa watu. Qul a'udhu birabbin nasi, sema ninajilinda kwa Mola wa watu. Maliki nasi, mfalme wa watu. Iko wapi kitabu chako Nasra? Tafuta pa kuangalia. Nimesema kila mmoja awe na mashafu yake. Qul, sema ye Muhammad, a'udhu birabbin nasi, ninajilinda kwa Mola wa watu, ninajilinda kwa mlezi wa watu. Maliki nasi, mfalme wa watu. Ilahi nasi, Mola wa watu. Min sharri alwaswasi, Na ninajilinda shari na shari ya chenye kutia wasiwasi, al-khannas, chenye kwenda mbele na kurudi nyuma, au chenye kujificha. Al-khannas, na ninajilinda na shari ya chenye kutia wasiwasi, chenye kujificha, au chenye kwenda mbele na kurudi nyuma. Al-khannas. Alladhi yuwaswisu, ambacho kinatia wasiwasi kitu hicho, fi suduri nasi, katika vifua vya watu. Kitu chenyewe minal jinnati wan nasi, ni miongoni mwa majini na watu. Al-khannasi, kila mmoja anaye shetani, anaye jini, ukila bihi, kila mtu anaye karina. Tumeelewana vizuri eh? Ambaye saa nyingine ukiwaza kufanya, utaka ufanye kheri, lakini unasema nitasali baadaye, ndio hicho kialkhannasi chenyewe kinaleta wahaka na wasiwasi. Kila mmoja anacho hapa, kila mmoja anacho chake. Tumeelewana vizuri eh? Tunakuja sura ya pili. Bismillahir Rahmanir Rahim, Suratul Falaq. Hii ni Suratul Falaq. Suratul Falaq, hii ni Suratul Falaq. Makia au Madania. Hii imeshuka Maka au Madina pia. Qul, sema ewe Muhammad, a'udhu birabbil falaq. Mbona mimi nitauliza. Sema ewe Muhammad, ninajilinda kwa mlezi wa asubuhi. Mpe Bilali amtolee au Mama Idi. Qul a'udhu birabbil falaq, sema ninajilinda kwa Mola wa asubuhi. Waqala Ali ibn Abi Talha, anasema Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, kutokamana na hadithi ya Ibn Abbas, alfalaqi, maana ya falaki alkhalqu, ni viumbe. Kwa hiyo ukisema qul a'udhu birabbil falaq, maana yake ninajilinda kwa Mola wa viumbe. Wakadha qala Dhihaq, vivyo hivyo amesema Dhihaq, amara Allahu nabiyihi an yata'awadha min alkhalqi kullihi, Mwenyezi Mungu amemwamrisha nabii wake kujikinga na viumbe vyote. Kwa hiyo ukisema khalqi ni viumbe. Waqala Ka'b al-Ahbar, na akasema Ka'b al-Ahbar, al-falqi, maana ya falaq, baitun fi jahannama. Ukisikia falaq ni nyumba liko ndani ya jahannama. Idha futiha saha jamiu ahli an-nar min shiddati harrihi, nyumba hii kama itafunguliwa watu wote wa motoni watateketea, watateketea kutokamana na joto lake lilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo maana ya falaq ni nyumba ambayo iko motoni. Lakini wengine wakasema ni jubu fi qa'ri jahannama. Ukisema falaqi ni shimo hili, ni pori hili ambalo lipo katika moto wa jahannama. Na haya yote itakiwa watu wajikinge nayo. Lakini pia waqala Abu Abdurrahmani, anasema huyu alfalaqi min asma'i jahannama, anasema huyu, ukisema falaqi ni miongoni mwa majina ya moto wa jahannam. Kwa hiyo qul, sema ye Muhammadi, a'udhu birabbil falaqi, ninajilinda Kwa Mola wa moto wa Jahannama sawa, ninajilinda kwa Mola wa watu sawa. Lakini wengine wakasema alfalaq hiya subhi, falaq pia ni asubuhi. Kwa hiyo hapa shikeni tafsiri. Tafsiri ya mwanzo, falaq ni nyumba iliyokuwepo katika moto wa Jahannam. Mwachie uasilie. Tafsiri ya pili, falaq ni shimo katika Jahannam. Tafsiri ya tatu, falaq ni viumbe. Tafsiri ya nne, falaq ni asubuhi. Kwa hiyo nikiuliza swali kesho, naomba hayo majibu. Kwa hiyo Mtume anaelezwa, sema ye Muhammad, a'udhu birabbil falaqi, ninajikinga kwa Mola wa asubuhi, min sharri ma khalaqa, na ninajilinda na shari ya kile alichokiumba, na ninajilinda na shari ya kile alichokiumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na ninajilinda na shari ya usiku ukiingia lile giza lake. Wa min sharri ghasiqin, na ninajilinda na shari ya giza idha waqaba, au ya usiku utakapoingia lile giza lake. Wa min sharri nafathati, na ninajilinda na shari ya mwanamke mwenye kutabana. Kutabana ni hivi ndio kutabana, au kupuliza, fil uqadi, katika mafundo, na mwanamke huyu tutamjua. Wa min sharri hasidin, na ninajilinda na shari za mtu hasidi, na ninajilinda na shari za mtu hasidi, idha hasada, pale anapoanza kufanya uhasidi wake, pale anapoanza kufanya ubaya wake. Na ninajilinda na shari za mtu mbaya pindi anapotaka kufanya ubaya wake. Ya kuzingatia kwa leo, Suratun Nasi na Suratul Falaqi, hizi zinaitwa muawidhataini. Hebu tusemeni muawidhataini. Muawidhataini, maana ya muawidhatain, vilinzi viwili au ulinzi wa aina mbili, ndo maana ya muawidhataini. Sura hizi mbili Mtume sallallahu alaihi wasallama alipata mtihani wa kurogwa, kwa sababu yeye ni mwanadamu. Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Haya maneno ya Qur'ani tunayoyasoma yana sifa hizi, sifa mbili, zishikeni hizi, hata kama kwa Kiswahili. Kuna sababu nuzulil ayati. Jana nilikuambieni hivi, Suratul Fatiha nilikuelezeni siku ya jana, nikakwambieni Suratul Fatiha, Suratul Fatiha nilikuambieni siku ya jana kwamba, ama Idrisa njoo ukae hapa. Nilikwambieni Suratul Fatiha, sura ya mwanzo iliyoanza kushuka ilikuwa ni Suratul Alaq. Narudia ya jana kidogo. Suratul Alaq ni Iqra, zilishuka kama aya 5-6, haikushuka yote. Kisha baadaye ikaja Muzammil, kisha Mudaththir, zilikuja baadhi baadhi, lakini Suratul Fatiha peke yake ikashuka kwa ukamilifu wote. Na nikasema sura ya kwanza kushuka inaitwa Suratul Alaq katika Jabali Nur. Suratul Alaq Iqra ndo sura ya kwanza kushuka, lakini kuna baadhi ya aya na baadhi ya sura, baadhi ya sura na baadhi ya aya zilikuja mwishoni mwishoni. Tushafahamu vizuri. Nikasema mfano mathalan, tusikilizane vizuri. Nikasema hivi, mfano ukisema al-yawma akmaltu lakum dinakum, hapana, al-yawma akmaltu lakum dinakum, Ukisema maneno ya sampuli hiyo ni aya za mwisho mwisho, lakini si kwamba ndo mwisho. Lakini ukija idha jaa nasrullahi wal fathu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuja, hizi zishikeni sana hizi. Na leo nilisema kila mtu awe na peni na karatasi, kesho nitauliza, la sivyo tutaanza kununiana hapa, maki anaongea na saum alafu mnapoteza. Wewe huwezi kushindwa kuniambia Suratul Fatiha jina lake linaitwaje. Na jana nimesema kwa kirefu sana. Na jana nishakwambieni nikisomesha na kuwa na sifa ya ukali kidogo, kwa hiyo muwe makini. Na nishasema wakati wa kusoma msio mnaegamia, mtakuwa mpati elimu, msinyoshe miguu, kaeni kwa nidhamu na adabu. Nilisema hivi siku ya jana, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuja kushinda kuufungua msikiti wa Maka, alivyoshuka Madina pale au alivyoondoka Madina, Mwenyezi Mungu alimshushia ye Suratun Nasr, sura ya ushindi, inasema idha jaa nasrullahi wal fathu, ni hurufu hijai fujai, idha jaa, pindi itakapokuja msaada wa Mwenyezi Mungu, wal fathu, na ushindi, kuufungua msikiti wa Maka. Ukishaona hivi, waraaita nnasa, utaanza sasa kuwaona watu yadkhuluna fi dinillahi, wakiingia katika dini ya Mungu, afwajan faujan faujan, makundi kwa makundi. Ina maana kabla ya fathu Maka watu walikuwa wakienda kusilimu kwa sirisiri, wengine kwa uoga uoga, wengine kwa hofu hofu, wengine. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini baada ya ule ushindi, basi watu wakao wanaenda kwa makundi hawaogopi. Wasambaa leo wanaenda Madina kusilimu, Wazaramu leo wanaenda Madina, Kainuka sijui Aus sijui makabila yote ya Kiarabu yakaa naenda kwa fujo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam sura hii ndo anashushiwa, waraita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ukishaona hali hiyo bwana mkubwa, fasabbih, fanya tasbihi kwa wingi, bihamdi rabbika, kwa kumsifu Mola wako, sema alhamdu kwa wingi, bihamdi rabbika wastaghfiru, alafu lete istighfar, innahu kana tawwaba, yeye anakubali mtu kurudi kwake toba. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama anahimizwa afanye tasbihi kwa wingi, afanye istighfari kwa wingi, na ni tabia yake? Kwa sababu iktaraba ajaluhu, muda wake ulikaribia wa kuondoka, kwa hiyo akahimizwa. Na ilivyoshuka sura hii Madina, wakazi wa Madina wakaanza kulia, huku ni kuagwa huku, tumeelewana. Lakini aya ya mwisho kabisa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, aya hii inapatikana katika sura ya pili, Suratul Baqara. Sasa narudia maneno kwamba zamani ilikuwa kuna msaafu huko hivi, au Qur'ani ilikuwa hivi, ilikuwa sura ya kwanza kutokamana na sababu nuzuli za kushuka Qur'ani. Tumeelewana? Kwa hiyo ilikuwa sura ya mwanzo Iqra, sura ya pili fulani, ya tatu fulani, ya nne fulani, lakini ilipofika kwenye mashafu ya Uthmaniya ndo ikawekwa kutokamana na utaratibu uliokuwa wa kamili Qur'ani mpaka hivi tunavyoiona hivi leo. Kwa hiyo hizi sura sasa zina sababu ya mambo haya mawili. Kuna sababu nuzuli ayati, kuna sababu aya hiyo ilishukia nini, na kuna silatul ayati bima qablaha, na kuna baadhi ya aya imekuja kuunganisha somo lililopita. Hapa pashikeni vizuri hapa, kesho msimbwabwize bwabwize kidogo. Hapa tumeona Suratul Fatiha, tumeona majina manne, tumeona ni mama wa Qur'ani kwa sababu ngapi, tumeona imeshuka kwa ujumla na imeshuka malaika wake, lakini hatujaona sababu ya kushuka. Hii ni kama hadia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa mbinguni kama hadia. Sawa eh? Sasa hizi mbili hizi, qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq, hizi zina sababu, na hizi sababu ndo uzishike, na hizi sababu uzikamate ndani yake. Hizi sura mbili hizi, kwanza Mtume rehma na amani ziwe juu lake alirogezewa na mwanamke wa Kiyahudi, na kuroga kwenyewe Yule mwanamke alienda kuchukua nywele zile za Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati ananyolewa. Ndio maana nywele msizitupe ovyo ovyo, acha. Tumeelewana vizuri? Sasa kupitia jambo hili, zile nywele akazifunga mafundo 11, na kila fundo akawa ananuiza mambo yake, afu anatabana. Mimi nakwambia huyu Muhammad atakufa leo tu, anatabana. Akaweka vifundo vyake 11. Alafu akaenda kuweka chini ya kifua, chini ya kisima ule uchawi wake. Kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumwa na kichwa si cha kawaida, alipigwa kipapai hicho. Sasa zilivyokuja aya hizi zilikuja kumzingua Mtume, akawa anasoma kila aya moja. Hizi aya au hizi sura, hii ya mwanzo ina aya 5 na hii ya pili ina aya 6. 5 na 6 jumlisha unapata ngapi? Kwa hiyo kila ilikuwa ikisomwa aya moja, fundo moja la uchawi linaondoka. Sawa. Kwa hiyo fundo la kwanza ikasomwa kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, fundo la pili kaondoka, fundo la tatu, fundo la nne. Tumeshafahamiana vizuri. Sasa anasema wataqaddam hadithu Aishata anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama kana yaqra'u bihin. Imekuja hadithi ya mama Aisha rehma na amani ziwe juu lake, anasema alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake akiwa anazisoma hizi sura. Acha. Akiwa anazisoma hizi sura, kisha akishazisoma, wayamfuthu fi kaffaihi, kisha anatabania au anapangusa au anapuliza katika viganja vyake viwili vya mikono, kwamba Mtume alikuwa akisoma bismillahirrahmanirrahim, qul a'udhu birabbil falaq mpaka mwisho, qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho, kisha ana, umenielewa? Kisha akishafanya hivyo, yamsaha bihima, na anafuta kwa mikono yake miwili, raasahu, kichwa chake, wa wajhahu, na uso wake, wama aqbala min jasadihi. Alikuwa akipangusa Mtume kichwa mpaka uso na sehemu iliyobakia katika mwili alikuwa akijipangusa. Hii ni tiba hii. Alikuwa akisoma, kisha baada ya kusoma akijipuliza na akajipangusa kichwani mpaka usoni na sehemu ya nyuma ya mwili wake kote kulikobakia. Alikuwa baada ya pale akisoma hivi. Waqala al-Imamu Malik an Ibn Shihab an Urwata an Aishata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Wapokezi wote hao wanasema katika hadithi ya mama Aisha, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, kana alikuwa idhashtaka, ilikuwa Mtume akishtakia chochote, tumbo linaniuma, kifua kinaniuma, macho yananisumbua, anasema yaqra ala nafsihi bilmuawidhatain wa yanfuth. Alikuwa akijisomea mwenyewe qul a'udhu birabbil falaqi na qul a'udhu birabbin nasi, kisha akipangusa sehemu ile, akipuliza na akipangusa sehemu ile. Kwa hiyo kichwa kinauma, alikuwa akifanya vile. Hii ni dawa hii. Sijui mgongo unaniuma, alikuwa akifanya sehemu ile ile. Naenda kwa utaratibu, hujaelewa kitu, naomba uandike tena. Sikiliza. Falamma shtadda waj'uhu, falamma shtadda waj'uhu, kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyomzidia yale maradhi yake mpaka akafa. Mtume aliumwa sana mpaka akafa. Sasa anasema yalivyokuwa yamezidi maradhi yake, kuntu aqra'u alaihi, Mama Aisha anasema nilikuwa mimi nikimsomea, kwa sababu yeye hawezi soma tena, amezidiwa. Mmenielewa vizuri eh? Kuntu aqra'u alaihi wa amsah biyadaihi alaihi, mimi nilikuwa tu nazisoma zile sura, Mama Aisha anasema, alafu mimi nampangusa kwa mkono wake mwenyewe. Mmeona haya maneno, kazidiwa, basi mimi nikawa nikasoma kul a'udhu birabbil falaq, nikasoma kul a'udhu birabbin nas, kisha nikawa nampangusa kwa mkono wake. Kwa nini? Rajaa barakatiha, nikiwa nataraji kupata zile baraka za mkono wake, kwamba mkono wa Mtume una baraka kuliko mkono wa Mama Aisha. Kwa hiyo alikuwa anasoma Alafu akisoma anampangusa mwenyewe kwa ile ile mikono yake, alikuwa hatumii mkono wake. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu rajaam barakatiha, kitaraji zile baraka za ule mkono wake. Lakini falamma shtadda wajuuhu, alivyozidiwa ile homa, maana yake Mtume alikuwa na homa kali, kwamba vipi, alikuwa hakimbilii madripu manini, alikuwa akianza kuzisoma bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, zote mpaka akishamaliza, kisha anachukua ule mkono wake anapuliza, afu anampangusa mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe, rajaam barakatiha. Tumefahamiana vizuri eh? Haya, wataqaddama fi akhiri sura min hadithi Abi Nadhra an Abi Sa'id anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri, hadithi yetu ya mwisho, anasema hivi: kana yata'awadh min a'yunil jan wa a'yunil insan. Pia hii sura Mtume sio kujisomea tu kupona maradhi, pia kwayo hii alikuwa akijikinga na vijicho vya binadamu na vijicho vya majini. Aisee, hii ni silaha kubwa sana hii. Huwezi kupatwa na masi kizembe, macho yapo, vijicho vipo, ndio maana hamuolewi, mkiolewa hamdumu, mkioa mnaachana. Macho mengi sana. Sasa kumbe tiba tunayo, lakini kwa sababu hatujasoma tunachukulia simple tu. Falamma nazalat muawidhatan, zilivyoshuka hizi qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, anasema Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri akhadha bihima, sawa, asema akhadha bihima, akazichukua hizi ndo kinga yake ya maisha, wataraka ma siwahuma. Rawahu Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah wa qala Tirmidhi hadithun hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha njia nyingine. Ina maana kabla hazijaja hizi kuna njia zake nyingine, adhkari zake alikuwa akijikinga. Lakini sasa zilivyokuja hizi, ule uzito wake kaachana mpaka na ile njia isha expire tena, akawa anadili na njia hii. Sasa tuje upande wa pili, ikiwa Muhammadur Rasulullah, ikiwa mtume wa Mungu, hebu nisikilizeni, yeye kama yeye anajikinga na macho, aogopa macho ya binadamu na macho ya majini. Huyu ni mtume wa Mungu anajikinga. Mimi na wewe Sheikh Kitunguu hatujikingi, tuko free kweli kweli. Una nini wewe? Kwani jua lisikuwakie wewe? Mtume wewe una daraja ya mtume wewe? Macho yenyewe na uhakika anamuogopa, lakini bado anajikinga nayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kujeruhiwa kwa vibwengo kama hivi, ili na sisi tupate taalimu hapo, tupate masomo makubwa sana. Sasa kuanzia hivi leo, yule mtu ambaye anaumwa kizembezembe, mtoto anaumwa, anashindwa hata kumsomea sura kama hizi, huyu mwenyewe hakutaka kheri. Huyu mwenyewe hakutaka kheri. Huyu mwenyewe hakutaka kheri. Narudia tena neno kama la jana. Jana tulisoma tafsiri ya Suratu Baqara, nikasema ndo twasoma hivyo. Yaani hakuna kusoma kwengine. Unajua watu tunaishi mara moja, hatuishi mara mbili. Kwa hiyo usifikirie kwamba hii kul a'udhu birabbil falaq pale bwana nilikuwa naona kama siko sawa sawa, lakini nitakuja kuisoma hii. Ukiipata hiyo fursa mshukuru Mungu. Kwa hiyo ukiona jambo pale pale la somwa, tolea macho. Sayyidina Yahya ibn Zakaria aliambiwa, ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Ukisikia jambo hili ni dini, chukua kwa umakini muda huu, acha kila kitu. Sio kama jana wengine watasoma, wengine wachezea simu, acha kila kitu. Na nikasema wajanja wote ni wale wanaosoma dini ya Mungu. Yaani ikiwa husomi, bonge la mjinga. Narudia maneno ya jana, alafu nimalizie vitabu vyangu viwili. Yasikilizeni kwa umakini. Fadhila ya kusoma dini. Anasema man yuridillahu bihi khaira, yule ambaye Mungu kamkusudia kheri, Yule mtu ambaye Mungu kamchagua kampenda kuliko watu wote, yufaqihuhu fi dini, basi humzindusha katika dini, humzindusha kupata elimu ya dini. Ina maana bilaksi, kama huna elimu ya dini, mapenzi kwako bado machache, hujapendelewa kheri. Umeelewa maneno haya? Man yuridillahu bihi khaira. Tumeelewa vizuri eh? Mungu akikutakia kheri ndo unaanza sasa kufungua fungua karatasi unasoma. Kuna watu wengine hapa waliomba kazi kwa Sheikh Othman Michael ili wakasome, lakini jazba zimeishia njiani. Wamezoea mazingira, hamna mpango wa kusoma tena. Hii kul nimekutafsirieni maana yake nini? Sema. Hii ni sala moja tu ili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taallama mas'alatan min alilmi, atakayejifunza sala moja, acha mawili wala matatu. Angalia thawabu mzozipata tena ndani ya Ramadhani. Kwa kitendo hicho, kalladahu Allahu yawma alqiyamati alfa qaladatin min nuri, Mwenyezi Mungu atakuvalisha vidani 1000 vya nuru kwa sala hili tu. Qul, bado hujaingia a'udhu. Wa banalahu, na atamjengea mtu huyo aliojifundisha sala moja madinatin min dhahabin, mji alafu mji wenyewe wa dhahabu, Kariakoo nzima dhahabu tupu. Wakataba lahu, na atamwandikia kwa sala hilo moja, bikulli sha'ratin ala jasadihi, kwa kila unywele uliokuwepo katika mwili mzima mpaka vinyoleo vya miguu, hajjatan wa umra, thawabu za mtu aliokwenda hija na umra. Hata aloenda hija mara 100 hakupati ngo, kwa sala moja tu. Man salaka tariqan, atakayeshika njia, yaltamisu fiha ilman, anatafuta elimu, sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, basi huyu Mungu atamrahisishia tu njia ya kwenda peponi. Anasema alimun, mtu ambaye ana maarifa ya dini, khairun min alfi abidin, yani ni mbora kuliko wacha Mungu 1000, mtu ambaye ana ipo pia elimu. Maneno ya mwisho ya elimu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talibul ilm, anayetafuta elimu, afdalu inda Allahi, ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu, minal mujahidina, kuliko watu ambao wamekatwa mapanga kwa ajili ya jihadi, wal murabitina, kuliko watu wamekaa mapangoni ishu yao ibada tu, wal mujawirina, kuliko watu ambao ni majirani na Maka pale, sala moja daraja 100,000, wal hujaji wal ummari, kuliko mahujaji wote na wenye kutekeleza ibada za umra. Kwa nini ni mbora? Anasema Mtume, yastaghfiru lahu al-ashjar, kabla yeye mwenyewe hajaomba msamaha kwa dhambi zake, miti yote dunia nzima inamtakia msamaha. Wala hajar, mawe yote yanamtakia msamaha. Wasahabu, mawingu yote yanamtakia msamaha. Wanujumu, na nyota zote zinamtakia msamaha. Wanabatu, na mimea yote inamtakia msamaha. Wa kulla shay'in tala'at fihi shamsu, na kila chenye kupigwa na mwangaza wa jua. Kwa hiyo hata kofia yako Sheikh Nasoro inamtakia msamaha Sheikh Othman. Unaonaje hapo? Wasomi hawataungua, japo mimi si miongoni mwao, nasema tu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kupitia jambo hili ndo twasoma hivi, na huu ndo uhai. Sisi tumetumwa hapa sio kuanza kuandaa viazi, kununua mabaibui, kujenga majumba. Hizi ni dharura tu, yani dharura yetu ni akhera. Alqais aqyas, mtu mwerevu mjanja, mambana qabrahu qabla an yadkhula, ni yule anayelijenga kaburi lake kabla hajaingia. Nyie vipi mnakuwa wehu? Mbona una form 6 kichwani? Mbona unajua kuongea vizuri sana Kiingereza, dini hamjui? Umeitwa kusoma form 6 hapa? Haya maisha wala huko utaulizwa form 6 una masters una hizi zinaishia hapa hapa. Hii muielewe hii. Wala ajiz, lakini mtu mkorofi na mpumbavu, man atba'a nafsahu hawaha, ni yule nafsi yake kaiendekeza inachokitaka. Nyumba yangu iwekwe sasa hivi tiles, sasa hivi niwe na biashara kule, sijui nifanye, watamanna ala Allahi al-amani, na akatamani eti atapata amani na pisi kwa Mungu. Uitoe wapi?
Wewe hujaona kina Imamu Shafi zaidi ya kompyuta, watu wamewika, wamepata majina mastaa kwa ajili ya dini tu. Unajua mutala wao. Mtizame Imamu Muslim, Imamu Bukhari alikuwa anaandika hadithi mpaka anakula kiloba cha tende anakufa, hana habari kama kashashiba. Kila siku darasa 12 kasoma hadithi kwa mashehe 1000. We mashehe wawili hauna. Kwa hiyo elimu hii atakayeishika, narudia yale yale, man yuridillahu bihi khaira, yule ambaye Mungu anamtakia kheri humzindusha katika dini. Na baya zaidi, kama Ramadhani hii usipotaka kusoma, yani nafsi yako chafu tu, lakini yule mpinzani wa nafsi Ibilisi hayupo, ashafungwa sasa hivi, sufida tishayatini. Ili la kwanza. La pili itakakusababisha hapa usisome na kuzingatia ni nafsi yako chafu tu, make huna udhuru. Don't offer an excuse. Huwezi kusema shekhe, unajua bwana, hapa tukiendelea kukaa mimi nitakosa iftari. Iftari yako nakupa mimi, mzunguko wako wote uko hapa. Kwa hiyo hakuna cha kutudanganya, uzunguke zunguke, mara sijui yupo juu anafanya hivi. Hapa ndio sehemu ambayo zamani sisi wakati tunasoma tulikuwa unaomba Mungu ingekuwa vipi, maanake unamaliza kusoma alafu unaanza safari ya kwenda kutafuta nitakula nini, muda wote umemaliza kwa shekhe kule. Mimi nimesoma na mtu mmoja aitwa Mzee Ndevu, ana hali ngumu, ana genge lake huko, yani watu washafungua shughuli, unajua ile asubuhi asubuhi, yeye ndo tumedamka pale tunasoma na kina Sheikh Katani pale Kota. Yani akishafika kule watu washamaliza biashara, anachokipata anaondoka na 6,000, wenzio wameondoka na laki na 80,000. Akaitwa mzembe, we mzee, asema nitafanyaje sasa? Natafuta akhera, natafuta akhera. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, tujitahidini sana. Nipeni hivyo vitabu viwili vya masaili ya Ramadhani nimalize, kisha baada ya kumaliza tuendelee na mengineyo. Kuna watu wa TV sasa hivi tu watakuja hapa na muda wao ndio huu. Lete Bulughul Marami. Lete Bulughul Marami. Haya, tunapita tena masaili yetu ya jana. Hii tumesema ni darsa ya kusikiliza kuhusiana na nini? Na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana tuliona kosa kubwa la kutangulia kufunga na kuchelewa kufunga. Tumalizie hadithi ile. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar radhi za Mungu ziwe juu yake, qala, anasema tara annasu alhilala, watu waliuona mwezi. Fa akhbartu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nikampa habari hizo Mtume rehma na amani juu lake, anni raaituhu, hakika mimi nimeuona. Faswama wa amara nnasa bisiyamihi, Mtume akafunga na akaamrisha watu kufunga. Rawahu Abu Dauda wa sahu Ibn Hibbana wal Hakim. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas, anna arabia, hakika bedui wa Kiarabu, jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume rehma na amani juu lake, faqala, akasema inni raaitu alhilala, hakika ya mimi nimeuona mwezi. Faqala, Mtume akasema kama kumwapiza, atashhadu an la ilaha illa Allah? Qala na'am. Qala atashhadu anna Muhammadar rasulullah? Qala na'am. Akamwambia, unashuhudia hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Asema ndio. Unashuhudia Mtume Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake? Asema ndio. Qala, akasema Mtume, faadhin fi nnasi ya Bilal, ewe Bilali watangazie watu, an yasumu ghadan, kesho waamke na saumu. Hapa tulichojifunza, kumbe si kila mtu anaweza kutangaza mwezi eti lakini yoyote anaweza kutoa taarifa za mwezi kwa kiongozi. Kiongozi kisha atutangazie. Hapo tulifafanua vizuri jana, wala haturudii tena. Rawahu al-khamsata wa sahu Ibn Khuzaimata wa Ibn Hibban wa rajaha an-Nasa'i irsala. Sawa? Watu watano wameipokea, ameisahihisha Ibn Khuzaima, amesema hii ni sahihi, na Ibn Hibban, na kairajihisha an-Nasa'i. Sawa. Wa an Hafsata ummi al-mu'minina radhiyallahu anha, Hadithi ya mwisho kutoka kwa mkewe Mtume, rehma na amani juu yake, anaitwa Hafsa. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu lake, qala, anasema, sikilizeni hadithi hii, man lam yubayyiti siyama qabla alfajri fala siyama lahu, yule mtu ambaye hakulala na nia ya saumu mpaka ikafikia na alfajiri, sawa, basi hana saumu. Kwamba saumu hii nia yake, yule ambaye hakulala na nia ya saumu kabla ya alfajiri hana saumu. Ngoja tumalize hadithi. Rawahu al-khamsa wa qala at-Tirmidhi wa an-Nasa'i ila tarjihi waqfihi, ni mawqufu. Wa sahib marfu'a wa Ibn Khuzaimata wa Ibn Hibbana wa lidara Qutni. Dara Qutni anasema la siyama liman lam yafridhuhu min al-layli, hana saumu yule ambaye tokea jana hakuizingatia na kukesha na ile nia yake. Tulisema jana saumu za suna unaweza ukaamka asubuhi ukaunganisha tu bila kutia nia tokea usiku, lakini hii ya faradhi nia uwe nayo. Kuna mwingine atasema sasa Sheikh, tokea mwezi umeandama mimi sinshakuwa na nia. Tumeelewana vizuri? Inapendeza uifanyie tajdidi ile nia, usije ukaisahau, na usione tu watu wako ndani ya saumu wewe huna hata lolote, afu ukaamka tu hujaweka hata nia yote, afu asubuhi unasema si Ramadhani mimi nitafunga. Hapana, isiwe hivyo. Nafikiri katika hadithi yetu hii moja inatosha. Hii hadithi moja inatosha. Tuje kitabu cha pili cha mwisho. Naam Sheikh. Subiri, wasubiri kidogo tumalize darasa hapo tutaendelea. Babu wujubi somi Ramadhani wa bayani fadli siyamu wa ma yataallaqu bihi. Mlango wa ufardhifu wa saumu ya Ramadhani na kuweka wazi fadhla ya saumu na yanayojiri ndani yake. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliokuwa na imani, kutiba alaikumus siyamu, mmefardhishiwa au mmelazimishiwa jambo la kufunga saumu ya Ramadhani. Ni jambo gumu kidogo, lakini si nyinyi peke yenu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofardhishiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi. Ila qaulihi ta'ala, mpaka akaendelea shahru Ramadhana, huu mwezi wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquranu, ndio ulioteremshwa Qur'ani. Bali nasema vitabu vyote vya Mungu vimeteremshwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hudan linnasi, na huu mwezi ni uongofu kwa watu. Tunakumbuka jana tuliomba ihdinas siratal mustaqima, Sawa? Na sura ya pili ulaika ala hudan min rabbihim, Suratu Baqara. Kwa hiyo Qur'ani ni hudan linnasi wa bayinatin minal huda, na ni ubainifu, ni wazi kutokamana na uongofu wal furqan, na upambanuzi wa haki na batili. Man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakaye ushuhudia mwezi na afunge. Wa man kana maridhan, atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au atakayekuwa msafiri, fa iddatun min ayamin ukhar, siku zingine atalipa. Mtu akiwa mgonjwa asifunge, yule mgonjwa ambaye anaweza akafa kwa sababu ya kubaki njaa. Sio ugonjwa eti umejikwaa ukucha umetoka, kwa hiyo ufungi. Sawa. Mjamzito ambaye mimba inampeleka mpera mpera, sawa, muda wote kutapika, basi huyu vile vile ale, baadaye atakuja kulipa. Lakini mjamzito mimba imekomaa akasema nkila huyu, nkiacha kula huyu mtoto wa tumboni aweza akafa, basi kama amekuwa na wasiwasi huo, basi na ale, lakini atakuja kulipa na fidia baadaye. Na anayenyonyesha naye hukumu yake hiyo hiyo, kwamba mimi naacha kufunga, so mtoto anavyonyonya huyu atakuja kunitoa roho, naona kizunguzungu anavyonivuta, basi yale atalipa na fidia. Lakini kama asema tu mimi bwana naishiwa na nguvu nikinyonyesha, acha tu nile, basi atakuja kulipa bila ya fidia. Tumeelewana vizuri eh? Basi tukome hapo, kesho tutakuwa maswali maswali kwa ajili ya saumu. Kadri hadithi zinavyokwenda ndio hivyo hivyo. Haya tumepata fadhila za saumu tu, lakini narudia tena darasa yetu ya tafsiri insha Allah tunategemea Huku tuloanza ile somo la magharibi la alasiri tumalize Suratul Baqara tafsiri, lakini pia tunategemea huku tumalize juzuu ya amma, tusiwe tunaisema tu Qur'ani kama ndege tu, inna atainaka al-kauthara, hujui, lakini Wakristo wanajua tafasiri yake. Kwa hiyo ndio tunasoma hivyo. Tumefahamiana? Naam Sheikh.
Ni maswali.
Naam.
Swali la mwanzo, nataka kujua upangaji wa sura kwenye msahafu ulizingatia kitu gani na ilikuwaje? Swali la pili, nataka kujua sura zinawezekana ukisema Maka au Madina, maana yake ni kwamba zinashuka sehemu mbili ama zinakuwaje? Alafu pia bismillah katika sura ni kauli ya Mwenyezi Mungu mwenyewe au ni ya Jibril? Alafu swali la mwisho, Mtume aliambiwa amesamehewa dhambi zake ambazo zimetangulia na ambazo zinakuja. Ni dhambi zipi ambazo alisamehewa?
Haya, jibu lake ni fupi kama nilivyokwisha kusema, maswali yote kesho tutafungua mlango mpya wa maswali na yote yatajibiwa. So sasa hivi nasikia tayari watu wa TV washafika, niliwaahidi saa 8 na huko juu kuna watu wa kushughulika nao. Kwa hiyo maswali hayo yazingatiwe na kesho yote yatapata majibu.